Ni baada ya mchezo wa Simba na Yanga ile Aprili ya tarehe 30. Sasa mechi hizo hapo zilizobaki za Simba na za Yanga 5-5 kama unavyoona hapo kwenye picha. Kikubwa mimi ambacho nataka nikujuze hapa ni kuhusu tarehe zitachezwa lini kama unavyoona hapo. Na tuanze mechi ya huu ni mwezi wa 5. Tuanze mechi ambayo itachezwa tarehe 3 mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni ya Simba na Namungo kama unavyoona hapo. Itafuata tarehe 4 Ruvu Shooting na Yanga kama unavyoona itakuwa ni ya tarehe 4 Ruvu Shooting na Yanga. Mechi nyingine ambayo itachezwa itakuwa ni ya Yanga na Namungo, japokuwa hapo haijawekwa, ila hii itakuwa ni ya shirikisho. Siku hiyo tena atacheza na Simba na Ruvu Shooting. Siku hiyo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 5. Mechi nyingine ni mechi dhidi ya kama unavyoona hapo itakuwa ni Simba na Kagera Sugar. Hii itakuwa ni tarehe 15 mwezi wa 5 2022 itachezwa. Tuweze kuendelea tena mechi nyingine ambayo itakita ni mechi nyingine ambayo itakuwa ni ya tarehe 22 mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni ya Geita Gold na Simba. Yap. Mechi nyingine itakayochezwa itakuwa ni ya Simba na KMC. Hii itakuwa ni ya tarehe 25 mwezi wa 5 2022. Hizo ndizo tarehe za mechi ambazo zitachezwa dhidi ya Simba. Nyingine itakuwa ni ya tarehe 31 mwezi wa 5 itakuwa ni Azam na Simba, watacheza Chamazi pale. Basi hizo ni mechi ambazo zitachezwa pia katika mwezi huu wa 5. Ya tukiendeleza kabisa NBC Premier League. Na mwezi wa 6 tarehe 8 itacheza Yanga na Coastal Union, Benjamin Mkapa Stadium watacheza. Na tarehe 9 mwezi wa 6 itacheza Simba na Mbeya City. Ya ndipo Yanga na Polisi Tanzania tarehe 11 mwezi wa 6. Hizo zote ni ratiba za ligi kuu NBC Premier League ambazo zitaendelea kama kawaida. Basi mimi sina ziada, nasema asante. Jina langu ni Jason Paul. Usisahau kusubscribe hapa Jason Paul TV ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa.